Vipi mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena kwenye taarifa ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kupatana na YouTube channel hii, naomba uchukue sekunde yako moja kusubscribe na kuturn on ile notification bell ndio uweze kupata taarifa nyingine nyingi zaidi. Na kama wewe ni returning subscriber, basi tunashukuru. Asante sana kwa support yako. Leo tunamwangazia Kanze Dena ambaye ndiye State House spokesperson, na kulikuwa na tukio ambalo Kanze aliweza kujikuta akijibizana na fan mmoja kwenye mtandao wa Instagram. Mtazamaji, Kanze Dena aliweza kushare post kwenye Instagram page yake. Picha aliyoiposti Kanze alikuwa na marafiki zake kwenye event. Mashabiki wa Kanze waliweza kufurahia picha hizo na kucomment jinsi ambavyo Kanze Dena alipendeza na dress code yake. Kwenye caption, Kanze aliandika hivi: "Sunday well spent with family and friends na wenyeji wa visiwa vya Funzi na Kigamboni. It's a new season my darling little Amwajumla and I have no doubt God will carry you through." Katika comments zilizoandikwa na fans kuridhia urembo na fashion ya Kanze, shabiki mmoja anayefahamika kama Anusu hakuridhishwa na akaweza kucomment hivi: "Sis, umekuwa mkubwa kweli, punguza weight kiasi, ile normal figure yako isipotee please." Huyu shabiki alijaribu kumshauri Kanze azingatie uzito wake ndio aweze kukaa jinsi alivyo miaka michache iliyopita. Kanze Dena aliweza kujibu comment hiyo na kumshauri shabiki huyo ajifunze kumkubali Kanze alivyo kwa sasa. Kanze aliandika, "Zama hizo nilikuwa mtoto mdogo, sasa nimekuwa mumama, lazima na starehe zake." Tukio hili linatokea mwaka moja baada ya Kanze kuwa cyberbullied mwaka jana 2021 baada ya kutokea kwenye press conference. Hivi mtazamaji, unahisi vipi kuhusu tukio hili? Huyu shabiki alikosea kumshauri Kanze kupunguza weight yake au vipi? Tuta appreciate sana maoni yako kwenye comment section. Ni hayo tu kwa sasa, usisahau kulike video hii na tupatane tena kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media.